Mwanzo mtu wa sunna aitwa kijana hata akawa mzee kiasi gani. Namwambia hivi, mtu wa sunna hata akawa mzee kiasi gani ataitwa nani? Kijana. Ona hii dini inkuja na hawa vijana wa siku hizi, na huyo anayezungumza pengine umri wake amfiki Abu Hashim, amfiki Sheikh Abu Hashim, umri wake mtoto mdogo tu. Hawa vijana wa siku hizi wanakuja na dini mpya. Sasa na yule mzee tusemaje? Lakini hizi ni mbinu zinazotumika ili waonekane kuwa ni watu wapotofu na hawakutizama katika Qur'an, kuwa hizo ndio mbinu pia zilizotumiwa na watu wa kabla yao walikuwa katika batil. Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia kijana mmoja akiwatajataja miungu yetu, tena yuqalu lahu Ibrahim, eti yeye pia iweitwa Ibrahim, yaitwa Ibrahim jina lake. Mona izdiraan, yani kama kijana tu, kama vile wanavyosema leo watu wa batil. Lakini hao vijana hao ikiwa wako katika haki, haijalishi kuwa wewe ni mtu mzima au ni kijana, maadamu uko kwenye haki, wewe ni mtu wa haki. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, ni vijana hao waliomwamini Mola wao na Allah akawaongezea uongofu. Vijana wao, na hawakuunusuru Uislamu isipokuwa vijana wa Kiislamu. Lakini ndiyo lugha zinazotumika na watu wa batil, wakijiona wao katika yale walionayo wako katika haki na uongofu. Lakini kama tulivyotaja, haitoshelezi wewe kulia kuwa uko kwenye haki, niko kwenye haki, kuwa kwenye haki. Ni hali halisi ulionayo ya ukweli ndiyo inaoamua kuwa uko kwenye haki ama uko kwenye batil.